Yes, asante sana kwa kunipa time yako na kuendelea kuangalia eNewz kupitia EastAfricaTV, the news you never knew you knew. Bwana, hivi karibuni kwenye eNewz tukuletea story ambayo ilikuwa inamhusu Sholo Mwamba. Alisema kwamba yeye anataka amalize ugomvi wake yeye pamoja na Man Fongo, na leo tuko na Man Fongo kwenye eNewz na ameenda kuzungumzia issue hapa, na anasema kwamba yeye hana tatizo lolote kama Sholo Mwamba anataka warudishe urafiki wao, kwa sababu yeye alikuwa anamchukulia Sholo Mwamba kama ndugu yake. Lakini pia amezungumza na kusema kwamba Sholo Mwamba alidai kwamba sasa hivi anataka kuacha utundu kabisa, hataki mambo ya ajabu ajabu, lakini Man Fongo anasema kwamba inawezekana akaacha utundu wote, lakini hadhani kama ataacha kwenda Uwanja wa Fisi. Kwa nini kasema hivyo? Hiyo story leo niko nayo, mwangalie Man Fongo akiwa anazungumza zaidi.
Ya kwanza mimi napenda kufurahi kwamba kulijua kwamba mimi naye ni ndugu. Ujue katika mziki huu wakati nimeanza mimi na yeye Sholo Mwamba tuko pote katika show zetu za pamoja. Ila yeye mwenzangu alikuwa ndo yupo katika wakati wa kuimba, mimi ndo niko ndo DJ. Ila katika maneno maneno baada ya kuanza kutoka kuanza kuimba kwetu, kwa kila mtu akawa anatafuta jina kiupande wake, ana hasa anavyojua yeye. Kweli tumefika katika hali nzuri na Watanzania wameona. Ila mimi namjua Sholo Mwamba tangia kipindi kile anauza majiko pale ya mkaa yale. So unajua majiko ya mkaa yanatengenezwa kwa kina Majidi Migoma, wanatoka na Majidi Migoma wanauza mtaani. Mimi nakutana nao, mimi napiga mziki kama DJ, afu kipindi hicho nilikuwa na shake shake nini, nipo na wanangu no fair. Kwa hiyo kama kajua hilo, anajua mimi naye tumetoka mbali na mziki sasa hivi biashara. Ndio maana kumejengwa hata utimu timu, kuna timu fulani, timu fulani, wote kwa ajili ya kutengeneza biashara mziki. Yule ndugu yangu Sefu Mwijuma, ya tumefanya biashara wote kitambo, na hata sasa hivi kama mtu anaweza katokea au anaweza katokea mabosi wengine wote, mimi na imani tunaweza tukafanya biashara. Na nimepanga hata mimi mwenyewe kwa sababu Wasoiso aliniambia Man Fongo inabidi utoe kitu kimoja na Sholo Mwamba, nikamwambia hiyo sijali. Tunakaa tujue tunatengeneza vipi kitu, na mziki kwetu ni biashara na ishakuwa biashara, inabidi tufanye biashara zaidi.
Umelipokeaje pia swala la yeye kutangaza kuacha ukorofi na utundu?
Ya hiyo tabia yake na nafsi yake kazungumzia hivyo. Kwa hiyo wewe na Watanzania pamoja na mimi tuwe tunabaki kumwangalia kama ataweza kuacha tabia yake ya utundu au kama akiendelea, wote sisi tunafaa kumkosoa, bwana hapo umekosea, fanya hivi, natakiwa twende hivi. Yeah.
Tukizungumza utundu wa Sholo Mwamba au ukorofi, kitu gani unakikumbuka kutoka kwake?
Vitu vingi tu. Vitu vingi, sema hata vingine sio vya kuongea katika media, sio unajua ni utundu tundu na ujua utundu wake.
Unadhani anaweza akaacha kweli?
Kuna baadhi ataviacha, lakini kuna baadhi si unajua bwana, siku zote mjasiri ache asili. Tuweza kuacha kwa sababu Uwanja wa Fisi ndo palipomtoa kule. Ataenda Uwanja wa Fisi, ataenda Lambo, atakwenda kote huko, hatuweza kuacha huko.
Uwanja wa Fisi anataka kufanya nini? Si ana mke lakini.
Kule Uwanja wa Fisi si kwa masera yake akina Abdalla Ponera, akina nani kule ndo anapokaa kule.
Nasikia ndo anaenda anamwachaga mtoto wake, mke wake ndo Uwanja wa Fisi.
Mambo yao sijui hayo.
Ndo
Mambo yao siletee due sitaki.
mko mnaenda wote Uwanja wa Fisi?
Uwanja wa Fisi si kwake yeye mwanao.
Ndo ana magoma yake kwa sio?
Kule siko machiziboti wake.
Ndio kuna mwanao anachukua watoto Uwanja wa Fisi, sio?
Sio watoto Uwanja wa Fisi kule.
Hey! Nikiwapa utamu wadau wangu misipendi kupewa. Waimbaji tuko shazi, ila wengi wao wanapenda. Huyo nani tena anazingua, anapenda sana. Nywele zake nyekundu chafu, ila anapenda sana.